يقول: ما حكم صلاة التراويح وصلاة التهجد، وما هو وقت صلاة التهجد، وكم عدد ركعاتها، وهل يجوز لمن صلى الوتر بعد الانتهاء من التراويح أن يصلي التهجد أم لا؟ وهل لابد من اتصال صلاة التراويح بصلاة العشاء بأن تكون بعدها مباشرة، أم أنه يجوز لو اتفق الجماعة على تأخيرها بعد صلاة العشاء ثم تفرقوا وتجمعوا مرة أخرى لصلاة التراويح، أم أن ذلك لا يجوز؟
أما صلاة التراويح فإنها سنة مؤكدة، وفعلها بعد صلاة العشاء وراتبتها مباشرة، هذا هو الذي عليه عمل المسلمين.
نعم.
أما تأخيرها كما يقول السائل، تأخيرها إلى وقت آخر ثم يأتون إلى المسجد ويصلون التراويح، فهذا خلاف ما كان عليه العمل، والفقهاء يذكرون أنها تفعل بعد صلاة العشاء وراتبتها، فلو أنهم أخروها لا نقول إن هذا محرم، ولكنه خلاف ما كان عليه العمل، وهي تفعل أول الليل، هذا هو الذي عليه العمل.
Kisha akataja maneno ya Ibn al-Qayyim. Mimi nilitaja maneno ya Ibn al-Qayyim, sikizeni haya maneno na ataja tena, kisha tasikia tafsiri yake. Akataja maneno ya Zarqani, sikizeni vizuri. Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi asema kwenye Badai'ul Fawaid, ikhtalafa qawlu Ahmad fi ta'khir at-tarawih ila akhir al-layl. Qawli ya Ahmad, ya al-Imam Ahmad, zimekuja kaulu mbili kuhusu kuchelewesha tarawih mpaka mwisho wa usiku. Fa'anhu, imepokewa kwake al-Imam Ahmad, in akharu al-qiyama ila akhir al-layl, wakichelewesha qiyam mpaka mwisho wa usiku, fala bas, haina shida. Kisha akasema kama qala Umar, fa inna au allati tanamuna anha afdal. Hapa nitakuja kuitafsiri kwanza, wacha nipite kwanza. Akasema waliannahu yahsulu qiyamun ba'da raqda, na ubora wake ni kwamba yapatikana qiyam baada ya kufanya nini? Kulala. Hiyo ni kauli ya kwanza. Kisha akasema warawa Abu Daud anhu, yani an Ahmad, annahu qala. Kauli ya pili akasema al-Imam Ahmad, la yuakharu al-qiyamu ila akhir al-layl, haicheleweshi qiyam mpaka mwisho wa usiku. Sunnatul muslimina ahabbu ilayya, sunna ya Islamu yapendeza kwangu zaidi. Kisha akasema Ibn al-Qayyim, huwa wajhuhu fi'lu sahaba, na kusema hiyo sunnatul muslimina ahabbu ilayya kwa nini? Ni fi'lu sahaba ridwanullahi alayhim. Wayuhmalu qawlu Umar, kisha Ibn al-Qayyim sasa sikiza maneno, akasema wayuhmalu qawlu Umar, na haya maneno ya Umar radhiyallahu anhu yabebwa vipi? Ala targhibi fi salati akhir al-layli, kuwafanyia watu raghba waswali mwisho usiku. Hapa tujakhtalifiana kwamba haya maneno yatilia watu raghba waswali mwisho usiku, lakini kivipi? Liwasilu qiyamahum ila akhir al-layl, waendeleze kuswali paka mwisho usiku. La annahum yuakhirunaha, sio kwamba waicheleweshe. Sasa hapa akasema maneno ya Ibn al-Qayyim hayako sawa. Ni mwanachuoni akasema vizuri, hatuwezi kusema tuna ilmu kuliko yeye, lakini haya maneno sivyo maulama walivyofahamu wengine. Haya, fahamu ya maulama ni ipi? Kataja maneno ya Zarqani. Zarqani maneno yako kwenye sharhi ya Muwatta, amesherehesha al-Muwatta. Az-Zarqani yale maneno wallati tanamuna anha afdal min allati taqumun, min allati taqumun, akasema yani akhir al-layl. Hapa tumekhtalifiana, hii tumezungumza ni targhib ya watu waswali mwisho wa usiku, lakini namna sasa ni vipi? Sasa hapa yeye akatafsiri alipo hii maneno ametafsiri hivi, allati tanamuna anha, wale ambao walala. Allati, wale ambao. Sasa allati na alladhina, allati tanamuna anha, asema wale ambao walala kisha wakaamka wakaswali, afdal, ni bora. Hii tafsiri hata Zarqani hajasema hivi. Allati tanamuna, allati hapa ni muda, yani as-sa'atu allati, ule muda ambao mwalala, afdal ni bora kuswali kuliko ule muda ambao mwanini mwaswali, yani awwal al-layl. Maana yake nini? Hapa kumetajwa kulala, yani hakuelewa hii tanamuna, akaona ni watu waliolala ni bora kuswali, yani wakalala kisha wakaamka. Hii lafdhi haijasema hivyo.
Allati tanamuna anha, muda ambao huwa watu walala. Sijui eleweka. Muda ambao watu walala ni bora kuswali. Muda ambao watu walala mara nyingi ngani? Mwisho usiku. Ni bora kuliko kuswali mwanzo wa usiku, ule muda ambao watu wako macho. Hasa hapa haijasema kwamba wale wanaolala ni bora kuliko wale wanaoswali mwanzo usiku. Hii haijasema hivyo. Tofauti kabisa. Kwa hiyo hapa ndio maana Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi akafahamu haya maneno allati tanamuna anha, ule muda munaolala, bimaana musilale muendelee na swala. Umefahamu maneno ya Ibn al-Qayyim kwamba ule muda ambao mwalala pia ni bora kufanya nini? Kuswali. Kwa hiyo mkiswali mwanzo usiku muendelee na swala paka mwisho wa usiku. Haya maneno hapo wazi kabisa. Wa kam min aibin qawlan sahihan wa afatuhu min alfahmi saqimi. Sengine waweza ukatia dosari maneno ya mwanachuoni, kumbe wewe fahamu yako ndio hujaelewa. Hapa maneno ya Ibn al-Qayyim wala hayapingani na Zarqani. Huyu amezungumzia Zarqani, yasema muda ambao ni bora kuswali ni akhirul layl, na ule muda ambao watu waswali ni awwalul layl. Tena akasema kanu yusalluna awwalal layl. Kwa hiyo hapa Ibn al-Qayyim akafahamu maneno ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu kwamba ule muda ambao watu waswali mwanzo usiku kisha wakaenda wakalala, ule muda wasingelala pia wangefanya nini? Wangeswali. Sasa hapa akamtia dosari Ibn al-Qayyim kwamba hajafahamu maneno ya Umar. Sasa sijui nani ndo hajafahamu maneno ya Umar. Hapa haizungumzii yeye ametafsiri wale ambao walala, yani ametafsiri hivyo wale ambao walala kisha wakaamka. Hii sijui ametoa wapi. Hii yazungumzia allati yanamuna anha, alafu akatafsiri vingine swala ambao walala kwanza kisha wakaamka. Allati hii ismu mausula hapa hairudi kwa swala, yarudi kwa muda. Anha hiyo dhamiri ndio yarudi kwa swala. Sasa allati tanamuna anha. Sasa maskini, lakini sio kwamba haelewi, mimi nasema ni ile jazba, simtii dosari kwamba hajaelewa. Kidogo maskini amefanya ile jazba, akazungumza maneno bila ya kuupima, yani sijui alikuwa kwa nini, sijui amefanya hivyo. Almuhimu, kwa hiyo maneno ya Ibn al-Qayyim yako sahihi, yasema si maneno ya kuvutana. Kweli si maneno ya kuvutana ikiwa utaelewa maneno ya maulama, na hii yatakana ukisoma kutubu za ulama ufahamu maneno yao. Usimtie dosari mwanachuoni wakati hujasoma maneno yake vizuri. Hii ndio hatari yenyewe. Alafu akataja kaida hatari kabisa, akasema hii kaida ametoa kwenye tawdihu usul alfiqh ala manhaji ahli alhadith. Kaida sema yajibu al'amalu bid-dalili walau khalafahu man khalafahu min as-salaf as-salih ridwanullahi alayhim. Ni katika kaida ya 10 katika qawaid kwenye hicho kitabu. Yani ni wajibu kuitendea kazi dalili hata kama atakhalifu mwenye kukhalifu katika wema waliotangulia. Haya maneno ni sawa, hii kaida iko sawa, lakini yeye ndo ameyabebea mahmal ambao sio yake. Kivipi? Yeye manake ametaja hii kaida kuonesha kwamba hili tunalolifanya hatuna salaf kwenye hili, lakini madamu dalili ziko yatosha sisi kuzifuata bila fahamu salaf. Sasa huu pia yataka yani tumtajie adillatu hujjiyati fahmi salaf, yani tuanze kutaja tena dalili na yafahamu na wao wazikariri kila siku kwamba fahamu salaf ni hujja. Sitosema kila siku walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbituna. Hizi aya zitaja kila siku. Kwa hiyo akachukua haya maneno akabebea kama hivyo kwamba manake amekubali kwamba hatuna salaf kwenye hili, lakini yatosha kwamba dalili zipo wazi. Sasa maneno ya mtume tena akasema hivyo hivyo. Sasa maneno ya mtume yashakuja haya, wewe watuambia nani aliyefanya katika hivyo? Waleta maneno ya maulama wapinga maneno ya mtume. Haya, tazhidi an-nas anil ulama, hii ni kuweka mbali watu na utafahamu vipi Qur'an na Sunna bila kutaka msaada kwa maneno ya maulama? Hatusemi maneno ya maulama ni hujja, lakini maneno ya maulama tuwachukua kwa sababu wao ndio maulama, tuwaregesha kwao, wao wamefahamu vipi hizi nusus.
Sasa yeye amekubali kwamba hawana salaf, lakini madamu hadithi ziko hivyo basi ndio hivyo. Akataja mfano asema nikumbusha masala ya situ min Shawwal, akantaja dai moja, mimi simtaji, kwamba alikataa masala ya kufunga situ min Shawwal akiuliza wapi mtume alifunga. Sasa qiyas ma'a al-fariq, masala situ min Shawwal imekuja nasun sarih, mtume akihimiza kufunga situ min Shawwal. Sasa vipi ufananishe haya na jambo ambalo hakulifanya mtume sallallahu alaihi wasallam wala hakukwambia la swaliwa hivyo? Na usilete dalili za umum za qiyam. Hii ni ishkali. Sallallahu alaihi wasallam wal afia. Tayib, kisha akataja kuonesha hii kaida, kujengea hii kaida. Angalia pia hii fahamu nyingine ya matatizo, maneno ya Ibn al-Qayyim kwenye Sawa'iqul Mursala, akataja maneno ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu alipokuwa yotolea hujja ya kufanya mut'a kwenye haji, haji tamattu. Akawaamrisha watu wafanye haji tamattu, akaambiwa inna abaka naha anha, mbona waamrisha hivyo wakati babako ankataza hii? Yani nani? Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Kuna maneno hakuyataja akayaruka, akasema sijui labda hakuyaona, nampa udhur, sidhani kama amefanya batr kusudi, nampa udhur. Akataja akasema Ibn Umar akawajibu, aqawlu rasulillahi ahaqqu an tattabi'u am Umar, kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio haki nyinyi kuifuata ama kauli ya Umar? Ona, yani aliamrisha haji ya tamattu, watu wakaambia babako alikuwa akataza hiyo, akakasirika akaambia kauli ya Umar ama kauli ya nani? Ya Mtume. Dhahiri ya maneno utaelewa nini? Kwamba Umar alipinga nini? Alikhalifu sunna. Hii dhahiri ya maneno akahivyo. Na hii ni ishkali nyingine, kutofahamu maneno ya ulama. Ukisoma Raf'ul Malam an a'immati al-a'lam ndio utafahamu hizi. Umar ibn al-Khattab hakupinga sunna. Kwa nini? Angalia haya maneno ya Ibn Umar hapa hapa kwenye hichi kitabu kuna maneno amearuka, nadhani hakuyaona. Alipoambia babako yuakataza hivyo, akawaambia inna abi lam yurid ma taqulun, babangu hakuzungumza hivyo mnavyosema nyinyi, ndio hamkumuelewa. Kwa hiyo wale ndio walikuwa wenye matatizo, hawakumuelewa Umar, wakaona kwamba Umar amekataza vile na sivyo hivyo alivyokusudia. Ndio yasema hii kwenye Sawa'iqul Mursal, yasema falamma aktharu alayhi, yeye yajaribu kuwafahamisha wao hawataki kufahamu, akawaambia sasa aqaulu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tufanye sasa, ndio ameamrisha hivyo, tumfuate mtume ama tumfuate Umar? Wale maneno. Sasa mtu ameleta haya maneno, yani ukisikiza waweza ukaona kwamba Umar alikhalifu sunna, lakini haikuchukuliwa kauli yake kwa kuwa imekhalifu kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hasha wa kalla, hashahum, wa khalifu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiwa waijua ni sunna. Sasa akaleta hii qaida kuonesha kwamba hata salaf akikhalifu ile kauli, na hapa ifahamike. Kisha akazungumza vizuri kwamba maneno ya masahaba ama afalu sahaba ni hujja ikiwa haitakhalifu nini nas. Na kukhalifu nas ni vipi? Ni ile nas ima haikumfikia ama iwe ameielewa tofauti, maulama wengine wakaifahamu tofauti, ama haiwezekani sahabi akhalifu nasi kwa kusudi, lazima watakase masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa maneno yamekaa vibaya sana, mtu aweza kufahamu kama kulikuwa na masahaba walikuwa wakikhalifu nasi ya Mtume. Yani yataka kuonesha kwamba hili la kufanya hivi, kuchelewesha tarawih tukaiweka mwisho usiku, maneno ya Mtume yako wazi. Kwa hiyo masahaba wamefanya nini? Wamekhalifu hii nas. Ama kama si hivyo sijui mvipi. Manake yako hivyo kwamba Mtume ashasema wewe atakapaka fi'lu sahaba paka, alafu asema waleta maulama mambo yapinga. Nasallallahu salama al afia, sallallahu salama al afia. Almuhim, akataja hayo maneno, kisha akazungumzia tena masala ya takhassus, akazungumzia tena masala ya takhassus, akaja akataja, nadhani nimeshagusia masala ya takhassus, yani mutanaqid, azungumzia kwamba wale pia wamefanya takhassus na hawa wamefanya takhassus na sisi hatujafanya takhassus, tumefanya takhfif. Kisha akasema kuna jambo lingine, akataja masala ya naql. Mimi nilitaja kwamba wao kitu walichokifanya Wamenukuu tarawih kutoka muda ule wakaipeleka mwisho usiku. Akasema naql manake ni kunukuu kitu ukakipeleka kwenye kitu, sawa kabisa. Kisha akasema sisi kunukuu swala, mtu akiambiwa naqala salata, yani ameinukuu swala kutoka wakati wake. Sasa hii nitoka wapi? Hii ni taarifu gani? Naql haina maana hiyo kwenye Kiarabu abadan. Naql ni kunukuu kitu kutoka kwenye sehemu kakipeleka kwenye sehemu. Imma naql iwe makani, ama iwe naql ni ya kinia, yani iwe ni ya makan ama ni ya nia. Hata maulama kwenye vitabu vya usul wakitaja masala ya naql salat, wasema kuna naql za aina tatu. Naql za aina tatu kama anavyotaja Al-Mawardi, naqlu salati ila salati. Sasa hapo utatafsiri kuinukuu swala kutoka wakati wake, akasema naqala salata, huyu asema naqala salata min waqtiha, lakini nadhani alikuwa kusudia an waqtiha, sio min waqtiha. Akasema amenukuu kutoka kwenye wakati wake. Hii ndio inaitwa naql. Hakuna maana hiyo kwenye lugha ya Kiarabu. Yani ukisema naqala sala mpaka iwe kutoka kwenye wakati wake, hakuna hata Mwarabu mmoja aliyesema hivyo. Bal maulama wa usuli wakizungumza hivyo, Al-Mawardi ataja masala ya naqlu sala, akataja hali tatu. Akataja hali ngapi? Hali tatu. Akasema kuna naqlu salati ila salati, yani na ziko aina tatu. Naqlu fardin ila fard, kunuku faradhi ukaipeleka kwenye faradhi, sio kwamba umeitoa kwenye muda wake. Yani mathalan ukawa swali dhuhur, kisha ama waswali asr mathalan, kisha ukakumbuka mimi sikuswali nini dhuhur, ukanukuu nia ya swala ya dhuhuru ya alasiri ukaipeleka kwenye nini, kwenye alasiri. Fala yahsulu wahidun minhuma, zote zabatilika. Masala usul maarufu. Pili, kuna naqlu naflin ratibin ila naflin ratib, kunukuu nafl salatu nafila ambao ni ratib katika rawatib ukaipeleka kwenye nafila nyingine ya rawatib. Mathalan ukawa wasali qabliyatu dhuhr zile raka 4, kisha ukakumbuka siku swali rak'atay al-fajr ukanukuu. Hapa ni nini? La yasihu wahidun minhuma. Hii ni naql, naqlu niyya. Kwa hiyo naql haina maana kabisa kwamba paka iwe ni kutoka kwenye wakati wake. Sijui ni tafsiri ya wapi. Naql almuhim itategemea na siyaqi ya maneno, lakini haina maana hiyo. Naql ni hawalahu min mawdi'in, naqala shay kirabu, yani hawalahu min mawdi'in ila mawdi'. Sengine naqala alkitaba, yani bimaana nasakhahu, ina maana 11. Almuhim sio hii maana iliyotajwa, ni maana ya kiajabu sana, ni gharib jiddan, ni ajib. Tayib. Kwa hiyo hii akatafsiri naql kwa maana hiyo ambayo si sawa. Na kisha akasema dalili ya mwisho katika mambo aliyoyataja, akasema sisi hatuswali ama tufanya hivi kwa dalili tatu ama kwa mambo matatu. Akasema jambo la kwanza, hadithi nyingi zimeonesha ni sawa kufanya hivyo, na hili lishabatilika kwamba hiyo wazungumzia hadithi zinazozungumzia nini, qiyamul layli, waziangusha kwenye salatu tarawih. Na hapa msingi huu alianguka maskini, alifeli hapa akaharibu kila kitu. Yani yazungumza tena kwa nguvu, yataja dalili, kumbe si mahali pake. Sasa hizi zile za qiyamul layl huwezi kuzifanyia, yani na hii yafahamika, hatuwezi baada Ramadhan tukaja tukaswali misikitini jamaatan, itakuwa ni bid'a. Yafaa kuswali tahajjud jamaatan, lakini si msikitini kwa kukusudia. Uweze ukaswali nyumbani na watu wako na familia yako, Mtume alimswalisha Ibn Abbas na hadithi nyingi, lakini hatuwezi mathalan tuseme basi baada ya Ramadhani, jamani, madamu tarawih na qiyamul layl ni hiyo hiyo moja na qiyamul layl iko mwaka mzima, basi tujeni tuswali hapa kwa jamaa, tuendeleeni. Si qiyamul layl na tarawih ni moja? Sasa hiyo umum na khusus lazima ifahamike. Kwa hiyo akasema dalili nyingi zimeonesha kuwa kufanya hivyo ni jambo ambalo lafaa. Angalia, kisha akasema kitu chengine, Dalili nyingine ni kwamba mtu akituambia mbona hamuswali mwanzo usiku, mwaenda mwisho usiku, akasema katika dalili sisi tuwaona kwamba sunna haifai mtu kufanya nini, kuswali zaidi ya nini 11. Hapo ukimsikiza vizuri utafahamu kwamba yeye ameona fi'li ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yadullu ala madha, ala alwujub. Masala ya usulia, hal fi'lu nabii sallallahu alayhi wasallam yadullu ala alwujub. Kwa yeye amesema hatuwezi kuzidisha zaidi ya rakaa ngapi? 11, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kufanya nini? Kuzidisha. Kwa hii fi'li ya Mtume ndo ilikufanya usiweze kufanya nini? Kuzidisha. Tayib, na fi'li ya Mtume hakuswali mwisho usiku, aliswalisha watu mwanzo usiku. Mbona fi'li hii huitaki, wachukua fi'li hii? Yani utahisi wazi sasa ni masala kama wahisi nafsi imemshinda. Subhana al-Malik al-Quddus. Ikiwa ni fi'li hapo hapo, fi'li hii Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali 10 la mwisho, aliswali mwanzo usiku ama mwisho usiku? Aliswali mwanzo usiku. Kwa nini hutaki kufanya kama alivyofanya Mtume? Huku wasema mimi sifanyi tofauti na alivyofanya Mtume. Mtume hakuzidisha. Pamoja na hii hadithi haibainishi kwamba ni idadi za rakaa. Hii hadithi ya Aisha haina maana kwamba haifai kuzidisha zaidi ya rakaa 11. Yeye akazungumza kwamba manake mimi nilisema kuna wale wanaoswali huku, kwa sababu wengine walitaka kufananisha kwamba hii wanaoswali huku ni sawa na ile inayoswaliwa Makka na Madina. Nikaambia ni swala mbili tofauti. Kule waswali mwanzo usiku vile vile. Yeye akasema wale waswali swala ngapi? Mbili. Ni swala moja. Wale waswali mwanzo usiku rakaa 10, kisha waenda kupumzika, kisha waja kumaliza swala yao mwisho wa usiku wamaliza na witr. Kwa swala ni ile ile moja, tofauti iliyoko ni kwamba wamepumzika kipumziko kirefu. Ndio maana Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili asema katika matatizo ni watu kufanya hizi swala mbili na ni swala moja. Sasa na wameona ni swala mbili, si swala mbili. Sasa mimi nikasema ile ya kule wafanya vile ni sawa, ina waji katika kauli ya maulama, lakini hii inayofanya huku kwetu nikasema si sawa, kwa sababu wenyewe wafanya hivi kwa sababu waona haufai kuzidisha zaidi ya raka 11. Akalikiri hilo, akasema na sisi tuliosema isifahamike ni hivyo, ni Sheikh Al-Albani amesema hivyo, na yeye bali akasema ni bid'a, yani ile swala ya kule. Lakini sisi hatusemi ni bid'a kwa sababu tuheshimu maneno ya Ibn Baz na Ibn Uthaymeen. Akafanya kamba ni khilafu muasir. Yani ukisikia ile maneno unaweza kufikiri ni ikhtilafu ya baina Albani na Ibn Baz na nani na Ibn Uthaymeen, wakati ni haijawahi. Yani maana maulama Ibn Abd al-Barr amenukuu kwenye al-Istidhkar kwamba yafaa ijma' bil ijma' kuzidisha zaidi ya raka 11. Sasa Sheikh al-Albani amesema ni mujtahid walahu ajrun fi dhalik, lakini haina maana ufanye taklidi ya namna hiyo mpaka ukafunga macho kwa maulama wote waliomtangulia. Na hii yanikumbusha ishkali ambayo ilikuja mwanzo huku kwetu kukataa watu kufuata madhhab. Hakuna mambo ya madhhab, kauli na Qur'ani na Sunna. Ndiyo haya maneno, kama nakumbuka Sheikh Abdul Salam Shuwair hafidhahullah ta'ala aliulizwa swali kama hili, akasema hii kauli yahtamilu as-sawab wa yahtamilu al-khata, kwamba Qur'ani na Sunna hakuna cha madhhab, ina ukweli na ina ndani yake pia khata. Kivipi? Akasema ina usawa kwa kuwa mtu aliyesema hivi labda yukusudia ta'dhimu sunna, lakini ni khata kwa sababu utafahamu vipi hiyo Qur'an na Sunna biduni fahmi alulama. Ona hiyo ishkali, mtu akaonekana kwamba ukifuata madhhabu Shafi hakuna Qur'an, alafu mwisho ukaona mtu, yani ukiangalia baadhi yao sio wote, ukamwona mtu yakwambia fahamu salaf, kisha mwisho kauli zake zote yaishia kwa Sheikh al-Albani, yaishia labda akienda mbali kwa Ibn Baz, kwa Ibn Uthaymeen, ni ulama. Lakini sasa wewe alikuwa akataza watu lipi, alafu wewe wafanya vipi? Wewe kama umeleta madhhabu nyingine mpya. Sio wote, sisemi watu wote wako hivyo, lakini baadhi yao. Na huu alivyozungumza Nkambe ni khilaf au ikhtilaf muasir, kwamba ni Albani, tuheshimu maneno ya Ibn Baz na Uthaymeen, hatuwezi tukasema ni bid'a. La, Ibn Abdul Barr amenukuu ijma' kwenye hilo. Na Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili asema manake maneno, kuna maneno ya Ibn al-Arabi, Maneno ya As-San'ani kwenye Subul Salam, kambe ishara pia ionyesha kwamba haifai kuzidisha zaidi ya raka 11, lakini bil istiqra wa tatabbu kama anavyosema Sheikh Suleiman Ruhaili hawajakusudia hivyo. Kwa hakuna aliyemtangulia Sheikh Al-Albani kusema ni bid'a. Almuhim, kwa hiyo akasema hii kuzidisha 11 sisi tuona haifai, ndio maana misikiti ya sunna mingi utapata yafanya hivi. Almuhim, haya maneno akasema kwa namna hii, lakini ukiangalia ni tanaqud, kwa sababu wewe umefanya fi'lu nabii sallallahu alaihi wasallam ni wajib, yadullu ala alwujub. Kwa hiyo fi'lu nabii sallallahu alaihi wasallam akhiru al-ashr al-awakhir aliswali mwanzo usiku wala hakuswali mwisho wa usiku. Na almuhimu akazungumza maneno hayo ya kujirudia rudia, akasema pia, akasema na narejelea mara mwisho, twafanya hivi kwa sababu huo ndio wepesi, huo ndio wepesi kwa watu. Yani subhanallah, wepesi ni kuswali mwanzo usiku ama mwisho usiku. Kisha akasema twaswali, watu kuswali usiku mzima hawataweza, kwa hiyo tukaona tucheleweshe. Mkiswali mwanzo usiku, hadithi Mtume asema man qama ma'a imamihi hatta yansarif kutiba lahu qiyamul layla. Pia ufahamu ya pili uielewe, ihya'ul layl si lazima kuswali peke yake. Fahamu ya tatu uielewe, Ramadhan ndiyo yapatikana tarawih peke yake. Nje ya Ramadhan hakuna kitu chaitwa tarawih. Kwa hiyo usichukue maneno ya maulama kisha ukafahamu tofauti, kisha mwisho wa siku ukatuhumu watu kwamba hawajafahamu, wakati maskini wewe ndio hujafahamu. Nimalizie maneno ya mwisho kabisa, nimalize yani maneno ya Sheikh Saleh Al-Fauzan. Sikiza maneno ya maulama yako straight forward, hakuna kupiga chenga huku, kutafuta huku, dalili za umumu, kubandika sipo, kutafsiri maneno ya maulama vile unavyoona wewe. Angalia, sikiza maneno ya Sheikh Saleh Al-Fauzan. Hakuna maswali ambayo yako wazi kwenye masala haya kama hili. Asema, aliulizwa Sheikh Saleh Al-Fauzan, ma hukmu salati tarawih, ni ipi hukumu ya swala ya tarawih na salati tahajjud? Nimelikata hilo swali, sijamaliza kwa sababu swali ni refu, lakini nitauliza ile mahalu shahid. Akaulizwa, wa hal la budda min ittisali salati tarawih bi salati al-isha, je, yani yabidi swala ya tarawih iswaliwe baada ya salati al-isha, yani iunganishwe baada ya salati al-isha, watu waketi kisha waswali tarawih, yani muda mfupi, sichelewe. Bi an takuna ba'daha mubashara, iwe baada salati al-isha mubashara. Am annahu yajuzu, ama yafa law ittafaqa al-jamaa ala ta'khiriha ba'da salati al-isha, watu wakaafikiana msikitini, si tuicheleweshe paka baada ya swala, yani tuswali isha kisha tuicheleweshe. Thumma tafarraqu, kisha watu waende zao, wenye kwenda kulala, waende kufanya, wafarikiane. Watajamma'u marratan ukhra li salati tarawih, kisha waje wakutane tena kwa ajili ya kuswali nini? Salatu tarawih. Am anna dhalika la yajuz, ama hilo halifai. Kuna swali ambalo liko wazi zaidi, safi kabisa, yani iko wazi kabisa, haitaki kupiga. Sasa sikiza maneno ya maulama, ama utasema amekhalifu maneno ya Mtume. Asema aljawab, amma salatu tarawih fa innahu sunnatun muakkada, yani innahu yarudi kwa tarawih. Swala ya tarawih ni sunna muakkada. Wa fi'luha, sasa amerudisha kwenye salati, wa fi'luha ba'da salati al-isha'i wa ratibatiha mubashara, nafaa iswaliwe baada al-isha na sunna yake mubashara, baada ya sunna isha watu waswali tarawih. Hadha huwa alladhi alayhi amalu almuslimin, hivi ndivyo amali ya Waislamu wote waliotangulia. Waislamu wote kina nani? Masahaba, matabiin, atba'u tabiin, ndivyo walivyofanya. Amma ta'khiruha, ama kuichelewesha, kama yaqulu sail, kama anavyosema msemaji ama muulizaji, ila waqtin akhar, mpaka muda mwingine. Thumma yatuna ila almasjid, kisha wakaja msikitini, wayusalluna tarawih, kisha wakaswali tarawih. Fahadha khilafu ma kana alayhi alamal, hivi ni kinyume na vile walivyokuwa wakifanya Waislamu wema waliotangulia. Walfuqaha, na fuqaha, sababu ufahamu maneno ya fuqaha. Walfuqaha yadhkuruna Annaha tuf'alu ba'da salati al-isha'i wa ratibatiha, kwamba hii swala yafaa iswaliwe baada salati al-isha na sunna isha, yani isichelewe. Falau annahum akharuha, kisha Sheikh Saleh Fauzan akafanya, yani akawa na wara, kazungumza maneno mazuri kama vile tulivyosema sisi, hatusemi ni bid'a lakini ni makosa, hatujasema bid'a. Sheikh Fauzan akasema falau annahum akharuha, lau wataichelewesha hili swali liko ameulizwa kwenye Nuru ala Darb, liko pia YouTube. Lau wataichelewesha, la naqulu annaha muharram, hatusemi ni haramu, walakinahu khilafu ma kana alayhi al-amal, lakini ni kinyume na vile ilivyokuwa ikifanya na wema waliotangulia. Ama tuambie hawa waliokuwa wakifanya ni kina nani? Wa hiya tuf'alu, wakasema hii salatu tarawih tuf'alu awwal al-layl, yaswaliwa mwanzo wa usiku. Hadha huwa alladhi alayhi al-amal, hivi ndivyo walivyokuwa wakifanya wema waliotangulia. Sasa hapa ni imma nao, yani kwenye maneno yake huwa aliyejibu akiri kwamba hatuna salaf kwenye hili, lakini madamu hadithi zipo wazi, hazipo wewe hujazielewa. Wewe chukua hadithi za qiyamul layl kwamba mtume aliswali mwanzo wake usiku wake, kisha kana yaqumu ayanamu thumma yaqumu, akataja hiyo hadithi ya Aisha, kisha akasema kana ikiingia kwenye mudhari ina maana, akasema ina maana ya kukariri na kudumu. Yani sawa, lakini sio hivyo pia. Yeye amechanganya maana mbili wakati mmoja, takrar na ad-dawam, usuliyun watofautisha. Kana ikiingia kwenye mudhari, kwanza kuna khilaf baina al-usuliyun. Je, yenye maana ya kudumu ni kana peke yake ama ni fi'lu mudhari? Na wengine alafu khilafu ikaja tena kwa kauli tano. Je, zikishikana ina maana gani? Ina maana ya takrar ama ina maana almuwadhaba wad-dawam ama ina maana ya umum? Hizi zote, ama ina maana ya itlaq? Kwa si hivyo. Alafu yale maneno ya Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi, akasema Umar amesema hivyo, akasema Ibn al-Qayyim amefahamu hivi, tufanye hab ni hivyo ulivyofahamu wewe. Na haya maneno pia yana ihtimali ya kufahamika hivi, kwa sababu hakuna, huwezi ukalazimisha kwamba lazima fahamu ni hiyo. Haya maneno yapo wazi, Ibn al-Qayyim ametafsiri sawa sawa. Nadhani ile lafdhi tanamuna yameelewa kwamba nkulala kisha kuamka, hiyo ndio lafdhi ilimkoroga. Lakini qaida ni kwamba ad-dalil idha tatarraqa alayhi al-ihtimal batula bihi al-istidlal. Ikiwa dalili sote tumeegemea, mimi nakwambia manake ni hivi, ona manake ni hivi, na ina ihtimal zote mbili, ukiangalia iko sawa, huwezi ikawa ni hujjatun ala al-mukhalif, huwezi ikawa ni hujja dhidi ya yule aliyesema hivyo. Na mtu akifahamu hivi atafahamu. Almuhim, mtu akimsikiza kana ni mtu ambaye yuelewa kile kinachozungumzwa na yuelewa asli ya yale maneno na misingi hii tuliyoitaja mwanzo aliyoteleza, basi ataona hakuna chochote. Lamma daqa bihi dhar'an, naona alipopata ile hasira kidogo ndio akazungumza maneno hayo. Lakini afahu Allah wa hadani Allah wa iyyahu ila ma'rifati alhaq, Allah niongoze mimi na yeye kwenye kuifahamu haki na kubaki pale walivyofanya wema waliotangulia. Nasema ile swigha ya kule hawajaacha sunna, wale wanaofanya Maka na Madina bado wako kwenye sunna, waswali mwanzo usiku kama kawaida, lakini wachelewe, wapumzika muda mrefu, kisha warudi tena kumaliza mwisho wa usiku. Iwe wale wamejitahidi, hawa hawajajitahidi, wamenukuu ibada. Naql ni vile vile haina maana naql kuitoa kwenye wakati wake, naql ni ile ile, yani mmeitoa kwenye mwanzo wa wakati. Haya, niambie hivyo, umeitoa kwenye mwanzo wa wakati, umeipeleka mwisho wa wakati, ama hii tu naql hiyo. Nasallallahu salama wal afia. Almuhim, nadhani itakuwa imefahamika na majibu yako wazi, na alikuwa haitaki majibu, lakini ilikuwa kuujibiwe ni muhimu. Na mimi siwaambii ama simwambii yeye, naambia mtu yoyote kwenye hii Mombasa ambaye wafanya hivi kumi la mwisho, si katika sunna. Swali mwanzo wa usiku usiache, kisha usiswali na witr, kapumzikeni, kisha murudi mwisho usiku mmalize. Hii limeafikiana na sunna. Ama masala ukileta masala ya rakaa ina idadi ama haina idadi, hayo masala mengine tofauti. Na usahihi kwamba haina shida kuzidisha rakaa zaidi ya 11. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak Ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Nataraji akipata haya atarudisha nyuma moyo wake na atapunguza kidogo hasira, uache jazba yani, alafu uangalie tena maneno ya maulama vizuri, umakinike. Ukizungumza safari hii uzungumze kwa utulivu zaidi, lakini usizungumze kwa hasira, utaharibu. Na ile heshima yako ambayo tutakujua nayo na ile tawadhu yako hatutaki ishuke, bado tuko kutokuweka kwenye manzila ile ile ambayo tumekuweka kwamba ni mtu mutawadhi, na wallahi ni mtu mutawadhi, sijamjua isipokuwa kwa tawadhu, ni mtu mpole sana. Hata katika yeye sikutarajia kama atazungumza hivi, lakini naweza kusema qarini wake alikuwa na nguvu kidogo. Wallahu ta'ala alam. Wa sallallahu sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.